Ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Elie Mpanzu ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kila timu ambayo inataka mafanikio lazima ijaribu kupata saini ya Elie Mpanzu. Yaani ndio kitu ambacho naweza nikakisema. That's why unaona watu wameanza kugonga hodi kwa ajili ya kuhitaji saini ya Mpanzu. Kwa hiyo obviously sasa kwani si umemsikia Ahmad Ally anasema yupo pale miaka miwili kwamba kuna watu wameenda mpaka AS Vita.
Nani huyo kagonga hodi?
Sina maana wamegonga hodi wanamhitaji. Sasa sema tatizo letu sisi ndio hilo. Huwa tunapenda kuzunguka zunguka. Mtu anacheza Simba unataka kwenda tena AS Vita, wewe uko na akili timamu? Nenda Simba pale pale.
Kama ni kweli kwa mkopo, mwanake mwenye dhamana ni wa kule. Lakini of course huyo katokea adventure, kutokea Vita.
Sasa mbona wewe umeshaambiwa, wewe umesikia nakwambia eti mtu ana miaka miwili. Wewe nenda ukaulize pale upate uhakika, jamani hapa kwanza anzia pale, yupo kwa mkopo.
Sasa wangeenda kumuuliza nani?
Wanautafuta ukweli, wanaenda kumuuliza nani sasa hizi?
Yaani wewe waende wakamuuliza mtu Yanga akamuuliza Simba?
Kwa hiyo ni sahihi mtu anacheza Simba kwenda kumuuliza kwenye timu nyingine ambayo hachezi?
Kaka, ngoja nikwambie kitu. Wewe unategemea sasa hivi Yanga nani Simba akimhitaji Pacome wataenda kuwauliza Yanga, Pacome mnaendeleaje naye?
Ndo inavyopaswa kuwa.
Unafikiri itakuwa hivyo?
Kuhusu itakuwaje mimi nachoongelea inavyopaswa kuwa.
Basi nimeshatambua kwamba wewe nimeshagundua haraka kwamba Gift haukuwepo nchini kwa muda mrefu au umeingia nchini jana.
Inavyopaswa kuwa.
Lakini of course namuelewa Choni kwamba Choni anazungumzia inavyopaswa kuwa.
Inavyopaswa kuwa. Yaani mtu anacheza Simba unaenda AS Vita.
Sasa ndio maana nikakwambia mpira una culture yake ambayo ni ya tofauti.